Naam, unaambiwa Clatous Chota Chama ameingia kwenye mgogoro mkubwa na klabu ya Simba baada ya kugoma kwenda Uturuki kwa ajili ya pre-season. Clatous Chota Chama amegoma kufanya hivyo baada ya klabu ya Simba kudaiwa kwenda kinyume na makubaliano waliokubaliana na Chama, na haya si mengine bali ni yale ya kumboreshea Chama maslahi yake kila mwisho wa msimu. Ikumbukwe tu kwamba Chama ni mchezaji muhimu zaidi pale Simba, hivyo kuna namna ambao wamekubaliana ya kumboreshea Chama maslahi yake kila mwisho wa msimu. So Chama amegoma kwenda Uturuki kwa ajili ya kufanya pre-season preparation, na hii ni kutokana na jinsi ambavyo Chama amedai kuwa sasa haki yangu iko wapi na makubaliano yote tuliyokubaliana yameishia wapi baada ya klabu ya Simba kukiuka makubaliano ambayo yapo baina yao na mchezaji huyo ambaye ni nyota katika ligi ya Tanzania na ni nyota katika timu ya taifa ya Zambia. Nikukumbushe tu kwamba Chama ni mchezaji muhimu pale Simba na ni mchezaji ambaye ni muhimili wa timu na ni mchezaji ambaye bila uwepo wake timu performance yake itashuka kwa namna moja ama nyingine. Chama ni mchezaji mzaliwa wa Zambia na amezaliwa 18 Juni 1991 na ni professional footballer ambaye anaichezea timu yake ya taifa ya Zambia na ni mchezaji pale Simba na ni mchezaji ambaye ni muhimu zaidi katika klabu ya Simba ili klabu ya Simba iweze kufikia malengo ambayo inajiwekea kila baada ya msimu kuanza, na ni klabu ya Simba tu ambayo ndiyo imejinadi na kujidai na kujisifia kuwa tunaweza kumnunua mchezaji yeyote kutoka Yanga ama hata nje ya Yanga. So haya mambo ambayo yapo baina ya wachezaji na vilabu vyao ambao wanavitumikia ni mambo ambayo kwa namna moja ama nyingine yanawachanganya mashabiki wa soka kutokana na jinsi ambavyo vilabu vyenyewe vikiongea na vikisema kuwa vina hela za kutosha, lakini mwisho wa siku utaona kuwa wachezaji ambao tayari wamo ndani ya klabu wanalalamika kwa kudai kuwa mahitaji yao hayapo na maslahi yao hayaangaliwi na maslahi yao yako hatarini kutoweka. Na hii ikumbuke tu kwamba juzi juzi timu ya Simba imetangaza kuwa ina uwezo wa kununua mchezaji yeyote aidha awe ndani au nje ya Tanzania. So wako na pesa za kutosha, lakini kitu ambacho leo kimetokea kimeweza kuwashangaza mashabiki na kimeweza kuwavunja moyo na kimeweza kuwaweka katika wakati mgumu baada ya Clatous Chota Chama kuingia kwenye mgogoro huo wa kimaslahi na klabu yake ya Simba ambayo anaitumikia na ambayo amewahi kuitumikia kwa muda mrefu zaidi. Nikukumbushe kama bado hujajiunga na familia yetu ya Bongo News TV, tafadhali bonyeza maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notifications pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Bongo News TV, the best media.